Watu wanne wamekamatwa katika eneo la Rhonda, Nakuru Magharibi baada ya maafisa wa usalama kuvamia nyumba moja iliyokuwa ikitumika kutengenezea pombe haramu.
You see the compound is well constructed. It has a high perimeter wall. You can hardly detect this is an area where such activities of illegal alcohol is being made or is being prepared.
Katika operesheni hiyo, maafisa hao walinasa zaidi ya lita 6,000 za pombe inayoshukiwa kuwa haramu pamoja na vifaa vya kutengenezea pombe hiyo.
Nataka kuwaonya ofisa wangu, hii tabia ya kuchukua returns na kuandika majina zenu, ukweli hiyo sio haki. Kwa nini ucondone crime? We are colluding with these bad elements to destroy the society. I want the officers, let us go and analyze these names. And if we find that you are among those who have captured in the book, necessary action will be taken against you.
Wakazi wa eneo hilo wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa biashara ya pombe haramu, wakisema imechangia uhalifu na kuathiri vijana wengi.
To warn people who are participating in such illegal activities that days are numbered. They should either cease doing it or we will deal with them in the manner that befits our operations.
Maafisa wa usalama sasa wameonya wale wanaojihusisha na utengenezaji na usambazaji wa pombe haramu kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, Peterson Macharia.